Hakimu mkazi wa mahakama hiyo Bi Catherine Revocatus, ambaye ni mmoja wa jopo linalosikiliza kesi hiyo, amesema kuwa hataweza kusoma hukumu hiyo kutokana na idadi ya mahakimu wanaosikiliza kesi hiyo kutokukamilika. Baada ya kutoa sababu hizo, hakimu huyo amependekeza hukumu hiyo isomwe Juni 22 mwaka huu kwa sababu wiki moja bado hakimu mmoja hataweza kuhudhuria kutokana na dawa anazotumia, ambapo pande zote wamekubaliana na tarehe hiyo. Maranda na Farijala tayari wanatumikia kifungo cha miaka 5 jela baada ya kupatikana na hatia ya wizi wa shilingi bilioni 1.8 za EPA katika mahakama hiyo na kuhukumiwa Mei 23, 2010. Na katika utetezi wake, Maranda akiongozwa na wakili Magafu aliomba mahakama itupilie mbali ushahidi wote uliotolewa na mashahidi wa upande wa mashtaka kwa sababu yeye hakuwahi kuiba wala kugushi.